Wao wamekubali na tayari wametekeleza, wameachia mateka 10. Unadhani huu ni mwanzo wa mchakato wa amani ama ni mbinu ya kisiasa?
No, Hamas kuanzia mwanzo kabisa wa turudi Oktoba 7 walivyochukua mateka 250 walisema wazi kuwa sisi tumechukua mateka kwa sababu ya hili na hili na hili. Wakati huo wanachukua 250, tayari wa Palestina 5500 walikuwa upande wa pili. Wanasema achieni wetu tuachie wenu. Ndio sharti lilikuwepo kuanzia mwanzo. Kwa hiyo Hamas wamekuwepo kwenye mazungumzo muda wote na kukubaliana na kila kitu kinachoendelea kuwa lengo letu ni hili, lakini Israel ndio walikuwa na malengo tofauti na hilo. Tuwafute Hamas, tuondoe tishio lolote, tuwapokonye silaha hayo ndio yalikuwa malengo ya Israel. Kwa hiyo Hamas kuachia mateka ni kitu ambacho wamekubaliana nacho mara zote. Walichokuwa wanashindana ni masharti tu.
Sasa miongoni mwa masharti ya Netanyahu kwa maana ya Israel yanahitaji Hamas kuweka silaha chini. Hilo linawezekana kwa hali ilivyo sasa pale Gaza?
Kama ingekuwa kuweka silaha chini, basi wangeweka mwezi wa kwanza tu wa mzozo wenyewe, kuwa tunaweka silaha chini na kila kitu kiende. Kilichopo ni kuwa mwaka jana kwenye mkutano wa UNGA kule Marekani, waziri wa kigeni wa Jordan Ayman Safadi alisema sisi Jordan, alisema Jordan kwa kushirikiana na nchi zote za Arab League, nchi 22 za Kiarabu zote, tuko tayari kuitambua Israeli kwa sharti moja, Israeli aitambue Palestina. Kama unataka Hamas waweke silaha chini, ukubaliane na masharti mawili: uitambue Palestina au hutaki kuitambua Palestina, Palestina isiwe chini ya uangalizi wa Israeli, iwe chini ya uangalizi wa vikosi vya Umoja wa Mataifa. Ili haiwezekani huyu umpokonye silaha, we ni adui yake na uendelee kuwa na silaha na we umlinde wakati hujawahi kumtendea haki, kwa sababu tunapozungumza kuhusu Hamas unazungumza kuhusu Gaza. Tukizungumza kuhusu West Bank, yuko Hamas?
Hayupo.
Toka Oktoba 7 mpaka leo zaidi ya Wapalestina 1000 wameuawa West Bank. Kule wanauawa kwa sababu gani? Kwa sababu anayewaangalia ni ethnic cleanse, ana lengo la kuwafuta kwenye uwepo wa dunia. Sasa kama unataka hawa watu wasalimishe silaha zao na hawa ni resistance, unajua hawa ni wapigania uhuru. Kila ukiwauliza nyie nini shida yenu, sisi tunataka uhuru wetu. Bas, ni double standard ya dunia kuugeuza ukweli kuwa kinyume, kusema kuwa hawa watu wanafanya nini? Hawa watu wanataka uhuru wao, ardhi yao waliogawiwa mwaka 1947 kwenye kifungu resolution ya 181 ya Umoja wa Mataifa iliwapa asilimia 45. Iko wapi?
Wakina nani walipewa asilimia 45?
Hawa Palestina wakati wa mgawanyo wa kuigawa nchi walipewa asilimia 45 ya ardhi, Wako chini ya asilimia 22.
Na sasa wana ngapi?
Sasa hawa ardhi yao iko wapi? Kwa nini wanapodai wanaonekana kuwa magaidi? Kwa nini wanapodai wanaonekana wana matatizo? Kwa hiyo turudi kwenye msingi kuwa hawa ni resistance, wanataka uhuru wao. Kama Israeli iko tayari wao wasalimishe silaha kwa masharti mawili tu, wape uhuru wao, la hutaki kutoa uhuru wao, hakikisha kuwa wewe au Umoja wa Mataifa upeleke azimio kuwa Israeli sio mwangalizi tena wa Palestina.
Kwa hiyo Rahby, kwa maelezo hayo unaona Hamas hawatakubali.
Ukisema tu kuunda serikali isiyokuwa na uwezo wa kijeshi, maana yake kuwa ni serikali ambayo itakuwa chini ya udhibiti wa Israeli. Sasa tunachokitaka kipi? Tunataka uhuru, maana yake itakuwa still wako chini ya udhibiti wa Israeli. Hamas hili swala la usalimishaji wa silaha si la leo, wamepewa muda mrefu, ni miaka wanapewa hizi ofa, na si Hamas, kuanzia PLO waliingizwa kwenye mtego huu, kwa sababu mtego wa 1993 kwenye mkataba wa Oslo ulikuwa ni mtego wa aina hii, kuwa acheni harakati zenu za silaha za kutafuta uhuru wenu, tukae kwenye meza mpate uhuru. Wakaingia kwenye mkataba wa Oslo, PLO wakasalimisha silaha zao. Nini kilitokea? Waliambiwa Jerusalem Mashariki itakuwa mji mkuu wenu. Nini kimetokea? Yitzhak Rabin aliuawa, kila kitu kikatupwa pembeni. Leo hii Marekani ambaye ndio alikuwa msimamizi wa makubaliano ya Oslo ya 1993, mkataba ulisainiwa mara mbili, Camp David mwaka 95, leo ndio amekuwa yuko upande mmoja wa kushabikia kile kinachotokea.
Israel kuiangalia ama kuisimamia ama ikifanya uangalizi wa Palestina. Nani amewapa hiyo haki ya wao kufanya hivyo?
Hili jukumu alipewa Israel wakati wa State of Israel 1948, wakati kambi zinaanzishwa na shirika lile la UNRWA likaanzishwa. Hili ndio jukumu Israel alilopewa kuwa kwa uhalali wa uwepo wa taifa lako ni lazima hawa watu wawe huru, hawa watu utawatazama mpaka watapokuja kuwa huru.
Mkataba huu wa Umoja wa Mataifa wa mwaka 47 ambao 48 ndio ilizuka Nakba, baada ya pale kuundwa mwaka 1949 ikaundwa UNRWA.
Kwa hiyo kumbe wanachokifanya Israeli wanakifanya kwa haki kabisa, kuiweka Palestina na Gaza chini ya uangalizi ni haki kwa sababu mikataba ilishasainiwa. Rahby.
Mikataba ilishasainiwa, lakini ndani yake kuna mikataba. Yaani mikataba ilisainiwa, mfano mkataba wa Camp David wa mwaka 1978 uliosainiwa kati ya Misri na Israeli. Wakati Israeli ilikuwa imechukua Sinai, ule mkataba ulitaja kuwa Israeli itatoa uhuru wa Palestina miaka 5 toka kwenye mkataba. Sasa mkataba ule ulisainiwa 1979, uhuru wa Palestina ulikuwa unatakiwa uwe mwaka 84. Umeelewa? Kwa hiyo mpaka leo uko wapi? Wakati wa mkataba wa Oslo wa mwaka 93 ilikuwa ni kwenye mchakato wa taifa la Palestina kwa muda mchache, lakini yote yametupwa. Kwa hiyo ndani yake kuna mikataba. Hii iko hivi Mohamed, kuwa kuna nchi inakuwa mwangalizi wa nchi fulani ambapo bado haijawa nchi, yani kuwa kama hawawezi kujitawala. Mfano Eritrea na Ethiopia walikuwa na huo mkataba, lakini Eritrea walivyotaka kutoka kwenye ule mkataba, Ethiopia alikataa, wakapigana. Baadaye nini? Eritrea ikaondoka kwa sababu haikuwa sehemu ya Ethiopia. Ilikuwa ni sehemu ambayo kuwa hawakuwa tayari kuwa huru, kuwa walikuwa hawajajiandaa. Kwa hiyo kwa Israeli tunauliza kuwa ukaliaji mpaka lini? Tuna miaka 77 ya ukaliaji.
Rahby, uhuru wao wanatakiwa upate wapi na ni vipi wanaweza wakaupata?
Uhuru utoke pale pale kulipoanzishwa dola inaitwa Israeli, kwa sababu before 1988, 48 hapakuwa na taifa linaitwa Israeli. Ila
kabla tuzungumze Kiswahili kidogo.
Kabla ya mwaka 1948 hapakuwepo na taifa linaitwa Israeli.
Ndio, lilikuwepo taifa linaitwa Palestina wakati huo?
Palestina, Britain, Palestina ilikuwepo. Ilikuwa ni Palestina ya Uingereza ambayo ilikuwa chini ya Uingereza yote. Sasa mkataba wa mwaka 1947 wa Umoja wa Mataifa, tena Umoja wa Mataifa ikiwa changa, resolution ya 181 ndio ilianzisha state mbili ndani ya state moja, yani iligawa. Ikaanzishwa Israeli asilimia 55, ikawekwa Palestina ambayo bado haikuwa huru ndani ya 45 asilimia. Sasa turudi hapa hapa ili tutafute suluhu kuwa tulianzisha nchi mbili katika eneo moja, moja ipo, ya pili iko wapi? Tukirudi hapa tukaacha unafiki, tunamaliza matatizo, kwa sababu utawapeleka watu milioni 6 wapi? Yani hawa milioni 6 unawapeleka wapi? Yani uamue tu kuwa tutafanya ethnic cleanse, kwa sababu huu mchakato upo hapa Sudani Kusini, wamepigana. Hatutaki kuwa sehemu ya Sudani ya Khartoum kwa sababu sisi hatuingiliani na nyinyi. Baada ya pale Umoja wa Mataifa si ulipeleka azimio kuwa kweli tupige kura, hawa watu wanataka nini? Ikapigwa kura, wakakaa pembeni. Lakini kabla ya hapo tayari dunia iliamua kusema kuwa Umoja wa Mataifa lazima iwalinde hawa watu dhidi ya wengine, kwa sababu huyu ni adui yangu, hawezi kunilinda mimi, hawezi kunitendea haki. Kwa hiyo tuepushe, wewe usisogee huku na huyu akae huku. Ulishawahi kusikia kuna vikosi vya kulinda amani umoja viko Palestina?
Sijawahi kusikia.
Kwa nini? Kwa nini Lebanoni vipo? Kwa nini Syria vipo? Kwa nini Bama vipo? Kwa nini Kongo vipo? Kwa nini dunia nzima vipo? Kwa nini hapa hakuna? Kwa hiyo ndani yake kuna mambo mawili. Kuna ukoloni na kuna malengo ya kizayuni ambayo yamemeza mfumo mzima wa kidunia. Lengo la Great Israel.
Katika hali ya kawaida Rahby, unadhani Israel anataka nini? Kusiwepo na Wapalestina kabisa, ama anachojaribu kuhakikisha kwamba hakitokei kwa ajili ya faida zake ni nini?
Sera ya kizayuni ina ile nadharia ya Great Israel, sio Palestina tu, mpaka Jordan, mpaka Syria, Lebanon, Saudi Arabia, mpaka Iraq. Hiyo ndio sera ya kizayuni, na mara kadhaa wanaizungumza wazi kuwa hii ni Great Israel, yani hakuna uwepo wa kitu kinaitwa Palestina, lakini wana maeneo yao ambao watachukua yote. Sasa hii Palestina ni mwanzo wa kile sera zao. Hata kama wataichukua yote, wapewe ile Palestina, bado wataenda Jordan, bado watarudi Lebanoni, bado watarudi, kwa sababu wanapata uungwaji mkono na ufadhili. Yani walipo win dunia ni kuwa uzayuni ulipoingia na kuwekwa kama sera ya uzayuni. Rudi nyuma mwaka 1975 wakati resolution ya 3379, azimio la Umoja wa Mataifa namba 3379 lilipopiga kura mwaka 75 kuita uzayuni kuwa ni ubaguzi wa rangi. Angalia Marekani alipambana kwa miaka mingapi kuhakikisha kuwa lile azimio linafutwa. Mpaka mwaka 91 Marekani alihakikisha lile azimio linafutwa, kwa sababu Umoja wa Mataifa ndani ya miaka 17 wastani ulikuwa unatambua uzayuni ni ubaguzi wa rangi, ambao ndio unaongoza sasa hivi serikali. Sasa lakini nini kililazimisha?
Lilipelekwa azimio mwaka 91 kwa nguvu kubwa ya Marekani na ushawishi mkubwa, lazima lifutwe. Ikafutwa, ikawa Uzayuni ni harakati za watu kurudisha ardhi yao.
Kwa mtazamo wako, hali ya kibinadamu iko vipi sasa pale ukanda wa Gaza?
Ni mbaya sana. Worst, worst. Hali ni mbaya sana. Chukua kuwa jana kulikuwa kuna vifo ambavyo vimetangazwa na vyombo vingi vya habari. Wale watu 15 waliuawa, wakiwemo watoto waliopanga foleni kwenda kuweka chanjo. Yaani watoto, katika watu 15 kuna watoto 8 wameuawa.
Hawa wakazi wa Gaza wana matumaini yoyote ya kwamba mpango huu wa kusitisha vita labda kidogo unadhani inaweza ukawapa? Mimi najua unawasiliana na watu kule na misaada wanapeleka Rahby. Unadhani wana matumaini yoyote kwa hiki kinachoendelea hivi sasa, kwa maana ya kwamba vita kutakuwa kuna usitishaji wa vita, labda walau watapata muda wa kuhema kidogo?
Matumaini yapo kidogo, lakini sio kwa kiwango hicho kikubwa, kwa sababu wanafahamu kuwa lengo kubwa sio hilo. Watu wa Gaza wanajua kila kitu kinachoendelea, wanafahamu kila hadaa inayotokea. Kwa hiyo wanajua kuwa tunaweza tukapumzika, lakini hawa watu hawawezi kuishia hapa, kwa sababu lengo kubwa ni ardhi yetu, sio kitu kingine. Sera ya Kizayuni ni ardhi. Sasa tunachukua eneo pale anapoenda kujiweka mbele kuonyesha kuwa sisi tunataka makubaliano. Nilizungumza wiki jana kuwa unasema kuwa Israeli imefikia makubaliano, imekubali masharti. Baada ya upande wa pili kujibu, wanakuambia tunayapitia masharti. Yaani wao wanasema tumekubaliana usitishaji wa siku 60. Kwa nini hamtaki tuangalie tulichokubaliana? Kwa sababu tunakubaliana nini? Yaani tuseme tu kuwa usitishaji na sisi tuseme sawa bila kuangalia masharti yaliyomo ndani.
Kwa maelezo hayo, unadhani ni kwa nini hivi sasa huyu Israel ameamua kulegeza masharti baada ya miezi mingi ya mapigano?
Ni pressure ndogo inayotoka kwa washirika wake, kwa sababu kuna pressure inayotoka Ulaya na kuna pressure inayotoka kwa washirika wa Marekani ambao wanamsukuma sana Marekani kwa kile kinachofanywa, kwa sababu licha ya kuwa wao wote wanaona kuwa Israel ana haki, lakini wanakiri kwenye nafsi zao kuwa Israel anakiuka mstari. Kwa sababu taarifa ya juzi ya Francesca Albanese ya UN ilikuwa inashutumu hadi makampuni ya nje, manake kuwa wameingia kwenye mnyororo ule. Mahakama nyingi za Ulaya zinashutumu kile kinachoendelea na uungwaji mkono unaotokea, lakini wanapata kitu kimoja ambacho kinawasumbua zaidi, kuwa raia wa nchi husika, raia wa magharibi hawaungani na serikali zao katika kutetea Israeli.